Promover TV, a home of testimonies.
Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 14 ule mstari wa 8 nitasoma mpaka ule mstari wa 15. Nisikilize vizuri rafiki. Maandiko matakatifu yanasema, na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Wamisri wakawafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahirothi, kukabili bahari Sefoni. Na kisha mstari ule wa 11 nasema, wakamwambia Musa, je, ni kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri hata umetutoa ili huko ili tuje tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili si ndilo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri, maana afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia hivi leo. Kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Kwa maana Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Na Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie hao wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana Yesu, libariki neno hili. Amen. Shike mkono jirani yako kwa niaba yangu, mwambie habari za jioni my friend. Alafu mwambie hongera tena kuwepo mahali hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Basi uwe na furaha kwa Yesu hapa. Ukisikia Bwana asifiwe, sema amina tu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hivi vitabu vitano vinaeleza maelekezo ya kimungu. Hawa wana wa Israeli wamekaa katika nchi ya Misri kwa miaka mingi zaidi ya 400. Kule Misri wameingia, hapa tunataja ni nchi ya utumwa. Nisikilize, haikuwa nchi ya utumwa. Misri tangu mwanzo haikuwa nchi ya utumwa. Hapana, tena ilikuwa nchi ya baraka. Mwambie mwenzako, Misri ilikuwa nchi ya baraka. Kwa nini? Nisikilize. Wana wa Israeli kwao ni Kanani, nchi ambayo Mungu alimkabidhi Ibrahimu iwe ya kwake. Lakini Ibrahimu aliinunua kwa Melkizedeki mfalme wa Salemu, na mfalme wa Salemu akapokea hata zaka ya Ibrahimu, akambariki kwa jina la Mungu wa mbinguni akaaye juu sana. Na ile nchi ikapewa jina la, ilikuwa inaitwa Betheli. Betheli maana yake ni nyumba ya Mungu. Kwa hiyo Ibrahimu alikaa pale na uzao wake ulikaa pale, hata mjukuu wake Yakobo alikaa pale. Na alipokaa pale, Mungu akambadilisha jina kutoka Yakobo akaitwa Israeli, na mpaka leo nchi ile inaitwa Israeli. Jamani, haleluya, Bwana asifiwe. Unanielewa vizuri? Kwa Kwa nini hawa Waisraeli walienda kuishi Misri? Kwa nini? Kuna siku moja palitokea changamoto kati ya watoto wa Yakobo. Yakobo alikuwa na watoto waliotajwa haraka haraka ni 12. Hawa 12 walikuwa wamegawanyika sehemu mbili. Watoto 10 wa Lea, watoto wawili wa Raheli. Hawa watoto wawili wa Raheli aliitwa mmoja Yusufu, mwingine Benjamini. Walipendwa sana na baba yao kuliko wengine, kwa sababu mama yao Raheli ndiye mwanamke aliyependwa kutoka moyoni na Yakobo. Ila Lea alipewa kwa sababu ni binti mkubwa, hawezi kubaki nyumbani, mdogo aolewe. Ilikuwa ndo mila ya Kiyahudi wakati ule. Bwana atusaidie. Sasa yule binti mkubwa akawahi kuzaa na binti mdogo hakuwahi kuzaa. Kuna sababu za kibiblia, nisiseme vyote hapa. Bwana asifiwe. Sasa huyu kijana huyu Yusufu alipendwa na baba yake, lakini moja ya sababu za kupendwa na baba yake kulikuwa na mambo mawili ndani. Jambo la kwanza, alimpenda Mungu wa baba yake, yaani yule Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Yusufu alimpenda sana kuliko hata ndugu zake. Jamani, haleluya! Mtu yeyote anayempenda Mungu, Mungu huwa anamheshimu, Mungu huwa anampenda. Jamani, haleluya! Unanielewa vizuri? Walikuwepo ndugu wengine, lakini wao waliishi kama familia, lakini yeye alimjua Mungu wa baba yake na akampenda. Lakini mbili, kijana Yusufu alikuwa mwaminifu kwa baba yake, asiyekubali kuharibu mali ya baba yake. Siku moja wakati wanaenda kuchunga kondoo za baba yao, watoto wote wa kiume wa Yakobo wakiwa polini, yale majamaa yakashauriana kwamba tuna hamu na nyama, tuchinje kondoo mmoja tumle huku, halafu ngozi yake tuipake damu, tukamuonyeshe baba, tumwambie baba kwamba hii imeliwa na mnyama mkali kama simba au dubu au chui. Yusufu akasema hapana, mimi siko tayari kushiriki uovu huu, siko tayari. Yakasema usipokuwa tayari tutakutandika. Yakamchinja kondoo, yakamla, yakampa Yusufu nyama. Yusufu akakataa, akasema siko tayari kumkosea baba. Yakasema tunaenda kumuonyesha baba ngozi, ole wako useme tumemchinja kondoo, wewe naye tutakuchinja kama kondoo. Wakaenda wote hadi kwa Yakobo, wakamwambia baba, kondoo ameliwa na mnyama mkali, tumekuletea ngozi hii kama ishara, ujue kama kondoo huyu kaliwa na mnyama. Yusufu akamnongoneza baba, oya baba, haya majamani maongo yameila hii kondoo yako. Yakobo akachukia kweli, akayaambia yale majamaa makina Yuda, makina Benjamin, makina Gadi, makina Simeoni, makina Lawi, akayaambia mbona mnanitendea mambo haya? Kwa nini mnakosa uaminifu? Mngeniomba nisingewapa kwani? Kwa nini mnaniibia? Yakajenga chuki kwa ndugu yao. Bwana atusaidie. Unanielewa? Siku moja ile chuki waliomchukia Yusufu hawakujua wanachokitengeneza. Mungu anaitengeneza heshima kupitia huyo Yusufu. Yakawa wamekwenda, baba yao akawaambia hivi, kesho hakuna kwenda kuchunga, ila mnakwenda kuchukua nini? Kuvuna masuke, mkachukue mngano mlete hapa, watoto wote wa kiume. Sawa sawa. Wakiwa wanajua kesho ni kwenda. Usiku huo Yusufu analala, akaota ndoto kwamba wameenda kwenye shamba la baba yao, Wameimbua miganda mikubwa mikubwa ya ngano, wakaisimamisha, wote wamepanga duara. Na ghafla miganda ya ngano ya wote, Yuda, Gadi, Benyamini, Dani, Simeoni, nani nani nani, wote ikaanguka ikausujudia mganda wa Yusufu. Yusufu akashangaa lile tukio. Wakati anashangaa, ghafla akawa ameamka. Kumbe ni ndoto. Ilipofika asubuhi, kabla hawajaenda shambani, akamwambia baba yake Yakobo, baba, nimeota ndoto. Yakobo akawaita watoto wake wote, njooni tusikilize ndoto ya ndugu yenu. Akasema, nimeota tumeenda shamba, kwenye hiyo ngano tumeimbua miganda wote, watoto wote 12, nikaona ghafla miganda 11 inaanguka ikasujudia mganda wangu. Pale pale mtoto wa mkubwa Simeoni akasema, unamaanisha wewe sisi tutakusujudia? Utatutawala wewe? Haitatokea hiyo. Wakaanza kumpiga mbele ya baba yao. Baba yao akawaambia, hapana, ndoto zote zina maana, msimuumize ndugu yenu, nendeni. Wakaenda. Walivyorudi, kesho ni zamu ya kwenda kuchunga. Usiku Yusufu akaota ndoto tena, akaota nyota na mwezi zote na jua vimemwelekea, nyota 12, 11 pamoja na jua na mwezi vimemsujudia yeye Yusufu. Alivyoamka akamwambia baba yake Yakobo, baba, nimeota nyota 11 na jua na mwezi vimenisujudia. Yakobo akasema, wewe mtoto wewe, mbona sikuelewi? Maana nyota 11 ni watoto 11 wa Yakobo, jua ni Yakobo mwenyewe, mwezi ni Lea mama yao, kwamba sote tutakuwa watumwa wako wewe kadogo? Hapana bwana. Wale majamaa wakasema, ehe, baba, tulikwambia huyu ni mzee ndoto, huyu ni bwana ndoto, na sisi tunakuahidi akitufuata huko kwenye kuchunga tutamuua huko. Yakobo akasema, msiuane, ninyi ni watoto wa Bwana, muwe na amani. Unapenda nikwambie? Kwa nini nakwambia maneno haya? Hatutangazi wokovu tu, wokovu pia unachangia na utu wema mbele ya watu. Jamani, haleluya! Kuna rafiki yangu mmoja mwimbaji Daniel Thomas aliimba hivi, ibada njema inaanziaga wapi? Nyumbani. Hata kama utasali aje, ukiwa na roho mbaya umebloko lango la baraka za Mungu. Yaani hata kama unene kwa lugha, hata uwe askofu, ukiwa na roho mbaya ya wivu, usengenyaji, uongo na chuki juu ya wenzako, Mungu hakujui. Unadanganya watu tu. Mungu yupo katikati ya watu na sifa yake ni mpatanishi. Jamani, haleluya! Muulize mwenzako, wewe ni muongo muongo au? Unajua uchawi unajua umeanzia wapi? Uchawi umeanzia kwenye maneno. Uchawi, kuna mtu halogi kwa kufunga mafundo, halogi kwa kutega mitego, analoga kwa mdomo. Nakuta ni muongo, yeye kalala Mafinga, anaanza kusema uongo kwamba jana nilikuwepo pale mjini pale, nilimuona fulani. Ulimuona kwa bainokola, darubini, au lengo tu ajulikane kama na yeye anajua kuchangia mada. Uongo nao Mungu haupendi. Roho mbaya wala haijengi. Alafu wema ni akiba na ubaya nao ni akiba. Ili tumpendeze Mungu, tuwe watu sawa, tuwapende wenzetu. Jamani, haleluya! Hawa wana wa Yakobo wakaenda asubuhi shamba kuchunga. Walipokuwa wakichunga kule kule, wakaanza kumjadili ndugu yao. Anajifanya yeye bwana ndoto, Anajifanya yeye atatutawala. Sasa najua tutachelewa leo kurudi nyumbani. Baba akiona hatufiki atamtuma bwana ndoto aje atufate huku. Dawa tuhame, ili bwana ndoto Yusufu akija huku akute hatupo. Wakahama, wanashauriana wao kwamba tunaenda Dothan, tunaenda mapoli ya msitu wa Dothan. Wakati wanashauriana kwenda Dothan, hapa Yusufu kweli baba yake anamwambia, naona ndugu zako wamechelewa kwenye lile eneo anapochungiaga, si unapajua, wafate. Kijana anaenda, anafika pale, anawaita kaka zangu Zabuloni, Gadi, Yuda, Naftali, Lawi. Hawaitiki, maana wameshashauriana wamkimbie. Pale pale anahangaika. Jamani, mcha Mungu hafichwi jambo. Malaika wa Bwana akashuka, akavaa sura ya mzee, akamwambia, unawatafuta ndugu zako? Nimewasikia hapa wanaongea kwamba wanakukomoa, wanaenda Dothan, hebu wafate, utawapata Dothan. Yusufu anakwenda akawaona ndugu zake. Walipomuona wakaambiana, oya jamani, mzee ndoto ametuona. Yule pale anakuja. Lilawi likawaambia ndugu zake, oya tumuue. Na mwingine naye akasema, kwa kweli huyu tumuue. Tumuueje? Hatuwezi kumkatakata ndugu yetu. Mwingine akasema, Liyuda likasema kuna shimo hilo hapo, tumtumbukize kwenye hilo shimo refu afie huko huko. Sawa sawa. Kijana mtu mwema, moyo safi, anafika kuwaona ndugu zake. Ndugu zangu, nimewatafuta sana, baba amenituma, amenipa na chakula niwaletee. Anasema mko salama? Yakamdaka kofi, piga, yakamvua nguo, yakamtumbukiza shimoni, shimo refu kwenda chini. Analia, yananyanyua mawe, yanatupia. Analia, nisaidie, msiniue, wanatupia mawe. Hali mbaya. Lakini mmoja kati yao akajishauri, roho ya huruma ikamwingia, akawaambia, tutamwambia nini baba? Tutamwambia ndugu yetu ameuawa kwa nini? Kumbukeni huyu ni damu yetu, huyu tusimuue, huyu ni ndugu yetu, mwacheni jamani. Mwingine akasema, tutakupiga na wewe tukuue kama yeye. Sasa na mimi nimo tena basi, ila mimi damu yake haimo mwangu. Yalipomuona amekaa kimya, yakajua amekufa. Yakachukua ile kanzu yake yakaichana chana kama ile ngozi ya kondoo, yakachinja kondoo, yakaipaka damu ile kanzu, yakatulia. Wakati anatulia, asubuhi yake yalilala huko huko, asubuhi yake yakapiga jicho barabarani kama kule, yakawaona Waishmaeli wanapita, wanakwenda wanafanya biashara ya kununua watumwa. Yakashauriana, kuliko tumuue huyu Yusufu mzee ndoto, bora tumuuze, tuone hizo ndoto ataziotea wapi. Wakawaita Waishmaeli, njoni njoni, tuna biashara. Waishmaeli wakaja, shilingi ngapi? Vipande 20 vya fedha tupeni. Wakamuuza ndugu yao. Yusufu akanunuliwa na Waishmaeli wakaenda naye mpaka Misri. Wakafika kwa mkuu wa majeshi mmoja anayeitwa Potifa, wakamuuza na wao vipande 20, vipande 30 vya fedha, wakamuuza kule. Yusufu akawa mtumwa wa Potifa. Unapenda nikwambie, wema hauozi, wema hauozi. Kule kule utumwani Mungu akambariki Yusufu, akawa baraka kwa Potifa. Hata mke wa Potifa alipotaka kumbaka yule kijana, uovu ukajitenga na ukweli, akashinda dhambi ya uzinzi, akapelekwa gerezani kwa Farao. Wanyweshaji wa Farao wakaota ndoto, walipomwambia kijana akaitafsiri. Ghafla Farao akaota ndoto, ikakosa Tafsiri nchi nzima, lakini mtumwa Yusufu mfungwa akaitafsiri. Farao akanena neno la ushindi, tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho ya Mungu inakaa ndani yake? Piga kelele kwa Bwana, sema amen. Jamani, haleluya! Mwambie mwenzako, jifunze kutenda mema. Hata kama watu hawatauona wema wako, Mungu anauhifadhi, ni akiba. Ni akiba. Hata kama hautauona kwenye maisha yako, watoto wako watauona na wajukuu zako watafurahi. Ukiishi kwa mabaya, mabaya nayo ni akiba. Bwana asifiwe. Mimi huwa naogopa maishani mwangu, naogopa kumlipa mtu kisasi, kwa sababu najua kisasi nacho ni akiba. Unajua kitu, kuna kitu kinaitwa laana. Mnajua laana? Unajua laana? Laana ni nini? Wengi mnajua laana ni maneno ya kutamkiwa na wazazi, si ndio? Hiyo sio laana, hiyo inaitwa radhi, sio laana, ni radhi. Radhi ni uchungu wa mzazi unaomwaga machozi kwa ajili yako, ambayo utaishi kwa majuto kwa kulipa ule uovu uliomfanyia mzazi. Lakini tunaposema laana, laana ni mateso yanayogharimu watu, familia, ukoo na vizazi, huku yakianzia kwa mtu mmoja. Matokeo ya dhambi za watu ambao hawapo tena. Ndio maana ukisoma maandiko yanasema baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, na sisi tunayachukua maovu yao. Sasa unapotenda dhambi leo, unapofanyia watu dhambi leo, unaposema uongo leo, unapotesa watu leo, unatengeneza laana, maana utakufa vizuri, watoto wako watalipa na wajukuu. Chonde chonde, katika jina la Yesu, tuiepuke laana, tuepuke mabaya, tutende mema. Sema amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukitenda mema, mema yanakumbukwa. Yusufu mema yakakumbukwa. Farao akasema, tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho ya Mungu inakaa ndani yake? Akamtunuku cheo. Cheo chenyewe akawa ni waziri msimamizi wa chakula chote cha Misri, na akawa ni gavana msimamizi wa fedha zote za Misri. Yaani hakuna fedha inayotokea lazima saini iwe ya Yusufu. Hakuna chakula kinachopatikana lazima saini iwe ya Yusufu. Na wakati huo huo njaa ikatokea duniani, hasa nchi ya Kanani ambayo wapo akina Yakobo. Njaa ikawafinya vibaya mno, hadi ng'ombe zikawa zinakufa kwa njaa, maji shida, chakula shida. Nchi iliyojaa chakula katika dunia ile ikawa ni Misri peke yake. Kwa dini mwana wa Mungu Yusufu alikuwemo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Misri haikuwa nchi ya utumwa, ilikuwa nchi ya baraka iliyomnemeshwa chakula cha kusaidia mataifa mengine nyakati zile. Hawa Wayahudi, hawa wakina Yuda wakaambiwa na baba yao Yakobo, nendeni kule Misri, kule kuna chakula mkanunue. Tena kuna kijana ninaambiwa habari zake, yeye anagawa chakula, mkampe salamu, mpe na fedha hii ili mwambie awape chakula. Kumbe hajui anayemtaja kijana ni mwanae waliyetangaza amekufa. Jamani, haleluya! Wakaenda wakapewa chakula, wakaongezewa.
Halafu yule jamaa akawakamata wote, akawaweka ndani wote. Baadaye akawaachia, akawaambia nendeni mkalete, nendeni mkamsalimie baba yenu aliyenisalimia, lakini mwambie ninataka mrudi tena, na mkirudi mrudi na mdogo wenu wa mwisho, yule mdogo kuliko nyinyi mmemwacha kule, mumlete. Mkimleta nitawapa zawadi nyingi. Yakaanza kujiuliza, amejuaje kama tuna mdogo wetu kule? Amejuaje? Wakaenda wakamwambia baba yao, baba, yule kijana ni kweli tumemkuta, ni mtu mzuri, hujawahi ona. Unajua mimi huwa najiuliza, ina maana Mungu aliyaficha hata sura ya Yusufu hayakuijua, sura ya ndugu yao hayakuijua. Yenyewe alijua ni mtumwa alishaga kufa. Kumbe Mungu anahifadhi historia ya wenye haki. Jamani, haleluya. Yakamwambia baba, yule kijana inaonekana anakufahamu, tena inaonekana anafahamu mpaka historia yetu. Amesema tukienda twende na mdogo wetu wa mwisho, atatupa zawadi. Sawa sawa. Baba yao akasema, aise, mwanangu nampenda huyu wa mwisho. Kumbukeni kaka yake alishakufa, nimebaki na huyu, huyu ndiye faraja. Yuda akamwambia, baba, acha utani, tukienda bila huyu hatupewi chakula, ruhusu aende huyu. Akasema Yuda, huyu Benyamini asiporudi na mimi umeniua. Yuda akasema, baba, utamtaka mkononi mwangu kama asiporudi. Na Yakobo akasema, niapie kwa Mungu, Benyamini asiporudi hapa nitamtaka mkononi mwako. Yuda akasema sawa. Yakobo akawaambia nendeni. Wamekwenda wakafika mpaka Misri. Wanafika pale, yule kijana akawaalika kwenye nyumba ya kwake. Wakasema, leo mbona tumeheshimiwa hivi? Leo tunaenda kula na waziri, kuna nini leo? Wakashangaa, anakuja jamaa na wacheki, akaona sura ya Benyamini inaendana na ya kwake. Akawaambia, sasa nendeni nyinyi na baki na yule. Wakasema hakuna, baba yetu ni mzee, alisema asiporudi yule na yeye tutamuua, turuhusu boss basi ubaki na chakula turudi na mtoto. Akasema hakuna, huyu haendi. Yakasema sasa tuko tayari kufa kwa ajili ya kumtetea ndugu yetu, tuue sisi, huyu abaki. Akasema ha, mko tayari kufa kwa ajili ya ndugu yenu? Mbona hamkuwa tayari kwa ajili ya kumtetea ndugu yenu mliyemuuza kipindi kile na mkajua ameshakufa? Kwa taarifa yenu, yule mliyemuuza yuko hapa, hakufa, na ndiye huyu anayeongea katikati yenu. Yakapigwa butwa, yakasema anasemaje huyu? Alikuwa amevaa mavazi ya Kimisri, hayamjui. Akatoa yale malemba yale ya Kimisri, akavua kanzu ya kiwaziri, akawaambia I am Joseph. Alivyowaambia wote walisujudu, ndoto ikatimia. Jamani, haleluya, Bwana asifiwe. Walivyosujudu wakainuka wakaanza kulia, wanamwambia hatuna hadhi hata ya kusimama mbele yako kwa ubaya tuliyokutendea wewe, unatulipa mema, tusamehe. Akaambia yalishaisha, sasa nawatuma, nendeni kule kule Kanani, kamchukueni baba, chukueni mama, chukueni ndugu wote walioko kule, muwalete hapa. Waambieni ndugu yenu Yusufu anawaita hapa, ninawaandalia eneo zuri ambalo linaitwa Gosheni, lina mto mzuri Naili, halafu lina sehemu ya kulisha ng'ombe zenu na mifugo, na lina mahali mtalima, mtafurahi, na mna makazi, mtajenga nyumba zenu, mtaishi kwa amani. Nendeni.
Wakaenda kwa furaha, wakamchukua Yakobo. Biblia inasema zilitoka kule nafsi 70, watu 70 wanaume, wakaja wakaingia katika Misri, wakalakiwa na mfalme Farao, wakakaa katika nchi ya Misri kwa furaha na amani. Bwana asifiwe. Baadaye miaka ikaenda, yule Farao mfalme aliyewakaribisha Misri akafa, na yule Yusufu akafa, na wale wana 12 wakafa. Ila Waisraeli wakaendelea kuzaana na kuongezeka, kutoka 70 wakafika 600,000 wanaume, sio wanawake, yani wanawake na watoto wakiwemo ni karibu milioni. Bwana asifiwe. Baada ya kuwa idadi kubwa, ndoto imeshatimia, mabaya yameshasahaulika. Biblia inasema pakainuka mfalme mpya, Farao mpya katika Misri, asiyemjua Yusufu. Hebu sema asiyemjua Yusufu. Bwana asifiwe. Mimi huwa nilikuwa najiuliza swali moja, baba askofu, kwamba Farao asimjue Yusufu. Neno Farao ni cheo, ni sawa tunasema sisi Tanzania raisi, si ndio? Yusufu alikuwa waziri, yaani kama vile mfano Rais Mwinyi, si mnamkumbuka Rais Mwinyi? Alikuwa rais wa awamu ya ngapi? Ya pili ya Tanzania, si ndio? Waziri mkuu wa Mwinyi alikuwa nani? Wazee wa zamani mtusaidie, maana watoto wa 2000 hatumjui hata Mwinyi mwenyewe. Hamumjui? Ohoho. Akina Sokoine na wengine walikuwepo huko, hamwajui hivi? Kwani wazee wa zamani hawapo hapa? Vijana wa zamani za Mwinyi. Aliitwa nani mzee wangu pale? Msuya. Ehe. Aliitwa Msuya. Mungu amemchukua mwaka huu juzi juzi tu hapo. Msuya. Bwana asifiwe. Sasa mfano leo hii rais wa awamu ya 6 ni nani? Si Samia. Uambiwe kwamba Samia hamjui Msuya? Inawezekana? Inawezekana. Sasa Biblia inasema Farao hakumjua Yusufu. Ipo kweli hiyo? Ni nini hii? Maana yake ni hivi. Mfano hapa, ili jimbo linaitwaje? Jimbo hili la Iringa mjini ni jimbo gani? Sio kwa TAG, kwa serikali. Ni jimbo la Iringa eti eh? Mbunge wenu anaitwa nani? Jessica. Ukisikia Samia anasema simtambui Jessica kama ni mbunge, anamaanisha nini? Anamaanisha hivi, Iringa hakuna jimbo, hakuna wananchi wanaofaa kuwakilishwa bungeni. Ndiyo maana mbunge wao amefanyaje? Amefutwa, hatambuliki. Kwa hiyo unaposikia maandiko yanasema akainuka Farao asiyemjua Yusufu, maana yake yule Farao alimjua Yusufu, ila hakutaka kutambua uwepo wa wana wa Yusufu, yani Waisraeli katika Misri. Jamani, haleluya! Unanielewa? Kwa nini ninatoa mfano huu? Mwambie mwenzako elewa sasa. Maisha haya tuliyonayo ni mazuri, tunaipenda, lakini bahati mbaya shetani kama mungu wa dunia anayepotosha watu ili wasiishi vizuri, hatupendi. Hatupendi. Unaweza ukarizika vile unakula, Yeyote kuzaa ukitaka au usipotaka unaacha, lakini fahamu neno hili, shetani hakupendi. Fahamu neno hili, shetani anatangaza hakujui. Bwana atusaidie. Nisikilize nikwambie, hiki ndicho chanzo cha utumwa wa Israeli. Farao aliyeingia yeye, wao walijua kwamba Misri ni kwao, ni nchi ya ndugu yao Yusufu. Wakanenepa, wakalima, wakafuga, wakazaana, wakaongezeka. Hawakujua kwao ni Kanani, wakajua kwao ni Misri. Farao asiyemjua Yusufu alipoinuka akasema hapana. Biblia inasema hivi, akaanza kusema, angalieni hawa watu wa wana wa Israeli, wanazaana sana, wana nguvu kuliko sisi, ni wengi na wanazidi kuongezeka. Tusipokuwa makini, watakuja kututawala, watatunyang'anya mali zetu, watafanikiwa kuliko sisi. Itatokea vita, adui zetu watusakame. Hawa Wayahudi wataungana na maadui, watatupiga, watatufanya watumwa wao, halafu watatoka Misri kwa ujeuri, wataenda kwao kwa furaha. Misheni inakaa, Israeli haijui kinachoendelea. Ghafla Farao akaweka wasimamizi ili waanze kuwatesa Israeli kwa kazi ngumu. Wakati huo Israeli hawaelewi kinachoendelea. Bwana asifiwe. Ngoja nikupe ushuhuda sasa uelewe nina maana gani. Bwana asifiwe sana. Jumlisha mawakala wao wachawi na vyama vyote vya waabudu shetani vinayo alama ya kwao ya kishetani, ambayo ile alama inaandika Kalisino. Kalisino sio maana yake ni kwamba ulimwengu wote utumbukizwe hai kuzimu na uingizwe kuzimu usirudi duniani. Welcome but not return, ndio Kalisino. Waabudu shetani wote, yani sijui mchawi, ukimuona mchawi ana kasino, ukimuona Freemason ana kasino, ukimuona mganga wa kienyeji ana kasino, ukimuona Craft Juice White ana kasino, ukimuona Black Purple ana kasino, ukimuona Illuminati ana kasino. Yaani misheni yake ya kishetani akikutana na wewe, ile nembo, ile chapa satanisti inamwambia huyu asiishi duniani. Unanielewa eh? Bwana asifiwe. Ndio maana nataka nikwambie hivi, mchawi anaweza akawa mama yako, amekuzaa, lakini wewe utamuita mama, ila yeye akienda kwenye kilinge hakujui kama ni mwanaye, hakujui tena. Anasema ile mbuzi ile, wakati alikuzaa yeye. Kwa nini? Ameapishwa, yeye ni mtu mwingine. Sasa maisha yao ni haya, furaha yao ni wewe uteseke. Yaani mchawi hana sababu ya kukuloga. Huwa nasikia watu wengi wanaongea, oh, mchawi hawezi kukuloga bila sababu. Hawezi, hana sababu. Hana, eti wewe mpaka umtukane wewe. Ili umtukane ametengeneza tusi yeye. Yaani usione hizo ndoa zinavunjika, ni misheni za kichawi tu. Hao hizo mimba zinaporomoka ni misheni za kichawi. Kwa nini wachawi wakutese sasa? Mafanikio yako wewe ndiyo chanzo cha matatizo yako. Yaani furaha ya mchawi akuone wewe ni omba omba, Furaha ya mchawi aone huolewi, aone huzai, aone huna hela, aone yani wewe haulai haulai, ikijingi jingi, zezeta malimi malito kafulambwa kalunguyungu, ndiyo furaha yake. Lakini unapofunga ndoa, mchawi anapita anapiga makofi na vigelegele, lelelelele, anamelemeta. Akifanya hivi anafanya. Akienda kwenye kikao, agenda ya kwanza, kwa nini Neema aolewe? Kwa nini aishi na mwanaume? Yeye ni nani? Anajifanya ni mzuri mtaa mzima, tunamuheshimu yeye. Walahi tutaona. Yaani wewe kuolewa wewe, mahali wametoa wengine, mapenzi ya wengine, ila yeye anaumia. Ukianza biashara unauza nyanya, pilipili hoho, pilipili mbuzi, mchicha mchicha, maandazi, sumu aone umebadilisha. Sasa unauza nini? Unauza nguo, viatu, jumla jumla na rejareja, umefungua duka. Anasema kwa nini yeye? Hebu sema kwa jina la Yesu, kila mawazo ya kichawi yanayopangwa juu ya mafanikio yangu hayatafanikiwa katika jina la Yesu, maana mimi nimeokoka. Inua mkono juu, sema amen. Jamani, haleluya! Unanielewa? Usione mambo yako yanaharibika. Na wachawi ni wachonganishi, wanawahi kukwambia mama yako ndo kakuloga, mara mama mkwe, mara baba yako. Swali, una uhakika? Una uhakika? Mama mmoja alinijia siku moja, ametengwa na watoto wake. Watoto wake 9 amezaa kwa shida, amewalea kwa taabu. Mume wake alikuwa askari magereza, akauawa na majambazi. Mama akabaki analima mboga mboga kwa shida, akasomesha watoto watatu wakawa wanajeshi la wananchi, wawili wakawa madaktari, mwingine akapelekwa akaenda kusoma, akapelekwa India huko, akawa daktari bingwa, anaishi huko huko. Wengine madereva wa mabasi ya kwenda mikoani. Yaani watoto wote wamesoma, alafu pale wamefanikiwa, wakasema tumkumbuke mama yetu. Wamenunua kiwanja, tena ilikuwa ni Mbeya hapo Madibira. Wananunua kiwanja tu, wachawi wa Mbeya wakakaa kikao, wakasema kwa nini yeye? Wakaosha kishegu, wakamtupia mkosi, wakaanza kuua mmoja kwenye familia, alafu mkosi wakamvika mama yao. Wakienda kwenye ramli wanapiga uganga, mchawi anaonekana mama yao. Kumbe mchawi ni jirani, yuko nyuma ya nyumba. Ghafla wale watoto wakaanza kumchukia mama yao, mpaka mwanajeshi yule mmoja akawa anasema nataka nivizie siku moja niombe ruhusa kazini, nitoroke na bunduki nikamalize mchezo, niue mama kwa sababu ni mchawi. Sasa akawa kila akipanga kutoroka akaue mama yake, anakosa kibali. Mwisho akaja akanisikia Katekela na ubiri, akaniambia silina hela bwana. Akawa rafiki yangu mzuri, akasema nataka tukamtembelee mama. Nikasema sawa, na mimi rafiki tena. Akanikatia tiketi ya ndege Dar es Salaam, tukapanda wote Msongwe, panda gari mpaka kwao. Tumeshafika, ananiambia pastor, mimi nimekuleta hapa kwa jambo moja, huyu mama ni mchawi, nataka nimuue mbele yako. Nikamwambia aisee, unanidharau. Yaani mimi na injili yote nahubiri, uue mtu mbele yangu? Acha dharau basi. Akasema huyu ni mchawi. Nikamwambia kijana, tulia, Acha niite Yesu. Tulipoomba nikaanza kuita sasa, hii roho ilikotoka ninaiagiza iende ilikotoka, ikamlete aliyeituma kwa jina la Yesu. Njoo wewe. Aliyeituma ni jirani, akaja mbio, akafika anasema, mimi ndiyo mchawi, mimi ndo nimemtesa huyu mama kwa miaka 13. Mama ameshapata madonda ya tumbo, presha, muda wowote akufe. Kumbe anayemtesa ni jirani. Nikamwambia yule kijana afande, nikamwambia wengine tunatamani tupate hela tusaidie wazazi, ninyi mnataka mpige risasi mama yenu. Unaona shetani huyu hapa. Jamaa akalia. Sasa nikamwambia si unataka upige risasi, piga huyu. Piga mchawi huyu. Sasa alipiga kwani? Anaanza kulia tu, anasema mama fulani, mimi nilikuheshimu wewe, nikajua wewe ndio zaidi ya mzazi, kumbe ndio unatesa mzazi. Wakalia mpaka leo. Yule mama kamwili saizi ndo kameanza kurudi rudi kidogo, ndo nikasimamia na ile nyumba ya kwake sasa inaanza kujengwa, lakini bila hivyo wangemuua. Bwana atusaidie. Hebu mwambie mwenzako, umzaniaye siye. Roho Mtakatifu tukiokoka, yeye anatupa macho ya rohoni ya kujua ukweli ni upi. Hatuamini jambo kwa kulisikia, ila Roho lazima alifunue. Katika jina la Yesu, pokea macho ya rohoni. Roho Mtakatifu akusaidie kujua ukweli. Haleluya! Ndivyo wachawi walivyo, ndivyo wachawi walivyo. Lengo lao usifanikiwe. Nilikwambia juzi jinsi wachawi walivyo na ufahamu. Kuna kitu kimoja wanakitesa, wanakitumia sana kuyatesa maisha ya watu. Kile kitu kinaitwa darubini mafundo saba. Hii darubini mafundo saba ni rada, inakuwa na vitu vitatu. Sijui wale watu wenye tezibihi mpo hapa, sijui kuna tezibihi. Tezibihi mnaijua? Tezibihi, rozari, rozari yenyewe mnaijua? Shanga, vile vidudedude vile ndio vinatengeneza mafundo saba. Ndio maana nakwambia hivi, si challenge tezibihi wala si challenge rozari, tuwaachie watu na imani zao, ila nazungumzia vile vinini, vile vidudedude vile vinavyokuwa vina, si vipo vile vile, na wachawi wanatumiaga vya vile vya vile. Hata kwa wale mashanga wale, yani mimi najua kuna wengine hapa mlikuwaga waganga wa kienyeji, mnavijua bwana. Mlikuwepo mliokuaga wachawi wachawi, mnavijua. Sio kwamba naongea kitu kigeni. Hiki ni kitu cha kawaida kwa waganga na familia za kichawi. Unakuta viungu vinakuwa na ile shanga, ina lile moja hapa moja hapa moja hapa, yanakuwa saba. Hiyo ndio inaitwa darubini mafundo saba. Hiyo hapo sasa unakuta iko jicho la mtoto mchanga. Kuna hizi mimba zinazopotea tumboni ikiwa na miezi 6 mpaka 8. Hao watoto hawafi wala hawapotei, maana ni mtu kamili, ila viungo vyao vinachukuliwa. Kazi yake ni kubwa sana kwenye ufalme wa giza. Ni sawasawa, unaona hizo nywele za rasta mnazosuka wanawake. Kuna siri mbaya hapo. Ninyi mnaiga urembo msioujua. Huwa ni mali za malikia wa kuzimu hizo. Ninyi mnaigaiga tu hamjui ni vya nini. Hizo rasta, sijui wigi. We. Zina jina lake, zinaitwa Buriana Edi Dragon Alfanika Moria. Usiige vitu bila kujua. Bwana atusaidie. Kama Mungu akitujalia kesho unikumbushe niielezee vizuri hiyo rasta. Na mtu mmoja mwenye wigi uniletee kesho nitoe mfano.
Na mwenye rasta uniletee kesho. Kuna rasta ziko aina mbili. Kuna rasta ya kuzimu na kuna rasta ya katani ya huko duniani. Ila mimi naijua ya kuzimu, naijua ya katani, naijua. Kwa hiyo wewe uniletee basi. Uniletee nifanye na mfano. Bwana asifiwe. Lakini ninachokushauri mlokole uliyeokoka, mwanamke wa Kikristo, muulize Roho Mtakatifu juu ya rasta. Akikupa amani ya kusuka, haya. Ila akinyamaza, sikushauri. Kwa sababu naijua kazi yake sio ya kimungu wala sio uzuri, ila kazi yake, misheni yake mimi naielewa. Nigonge nisigonge? Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. Hao watoto hao wachanga, nywele zao ndio moja ya vitu vinavyotengeneza rasta. Ni sawa na wale wazee wale wenye vipara wale, tule tunywele twao tule ndio tunatengeneza wigi. Kuna wale wa mama wanaokufa wakiwa na mimba ya watoto mapacha, matiti yanakatwa yale, sasa yanaleta mafuta ya upako. Ni vitu vingi vinaendelea huko gizani. Lakini sasa niseme huyu, ili jicho la mtoto mchanga, jicho la mtoto mchanga ni darubini inayoona kesho ya mtu. Unaweza ukawa wewe umepanga kwamba nimepata milioni 1, nataka nifungue biashara ya shilingi 300,000, alafu 200,000 nataka ninunue kaeneo nijengee, alafu 300,000 nipeleke mtoto wangu shuleni, lakini 100,000 ninunue shopping za chakula ndani. Bado hujaambia mtu yeyote kama una milioni. Unakutana na mwamba anasema unajifanya we una hela, eti na wewe unataka ufanye biashara. Tutaona kama hiyo biashara itaendelea, maana walikuwepo zaidi yako. Unaweza kujiuliza, huyu amejuaje? Huyu amejuaje huyu? Ana darubini. Kwa nini ile darubini imemwambia wewe utafanikiwa? Kwa hiyo anaitumia kudhibiti usifanikiwe. Hebu sema katika jina la Yesu. Inua mkono juu, sema katika jina la Yesu, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Kunja ngumi, sema haitafanikiwa katika jina la Yesu. Naona ladha za kichawi zinaanza kulipuka kwenye ulimwengu wa roho, zinaanza kulipuka. Na kuna watu kuanzia sasa mtaanza kufanikiwa katika jina la Yesu. Mipango yao itakwama kwa jina la Yesu. Waliokuchimbia kaburi watatumbukia wao wenyewe kwa jina la Yesu. Piga kelele kwa Bwana, sema amen. Haleluya. Ndivyo shetani alivyo. Ndivyo shetani alivyo. Kwa hiyo unakuta wanaanza kufunga. Eti yeye atasoma, wana block. Atafanya hivi, wanafunga. Atafanya hivi, atafunga. Unajikuta ramani yote ya maisha yako inabadilishwa. Hauishi vile Mungu anataka, ila unaishi vile wachawi wanataka. Na ndio maana kuna mtu unakuta unatamani kufanya kitu kizuri, pale unakianza tu kinabadilika ghafla, unajikuta unafanya fanya ya ovyo ovyo. Sababu ni nini? Vikao vya wachawi. Na leo nataka tukemee vikao vya wachawi na ratiba zao na kalenda zao juu ya maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Na ninatangaza leo isikike sauti hii: hakuna uganga katika Yakobo, hakuna uchawi katika Israeli. Hivyo hivyo ndivyo Farao alivyofanya. Israeli wakawa watumwa katika nchi yao miaka 400 utumwa. Wanalima mazao wananyang'anywa, Watoto wa kiume wanatupwa mtoni, wanakufa. Israeli wanateseka. Lakini Biblia inasema siku moja Israeli wakakumbuka ya kwamba yupo Mungu wa baba zao, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, aliyewaleta Misri, ya kwamba aliahidi, alimwambia Ibrahimu watakaa miaka 400, baada ya hiyo atawarudisha kwao. Jamani, haleluya! Lakini wewe wala hautakufa na magonjwa yao hayo. Hautakufa bila kuoa, hautakufa bila kuolewa. Kwa jina la Yesu anayeishi, mipango yao inaharibiwa. Yuko Mungu wa ajabu asiyekaa kikao na wachawi. Yuko Mungu wa ajabu anayegeuza mashauri ya vikao vya mashetani. Mpigie makofi ya shangwe huyo Bwana Yesu aliye hai. Piga kelele, sema ye, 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 ye. Sema yes. Haleluya. Mungu wetu anasikia. Mungu wetu anajibu. Mungu wetu anainua. Mungu wetu anaokoa. Akasikia kilio cha Israeli, akawapelekea kiongozi anayeitwa Musa. Na leo hii kanisa la sasa la Agano Jipya, Mungu anayajua mateso yako. Mungu anasikia kilio chako unacholia peke yako. Mungu anauona huo msiba. Usidhani Mungu asikii, anasikia. Na jioni ya leo amekupelekea Mwokozi anayeitwa Yesu Kristo, aliyekufa msalabani ili kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey! Musa akawaongoza Israeli baada ya Mungu kuipiga Misri kwa mapigo 10. Wakatoka Misri kwa ujeuri sawa sawa na utabiri wa Farao. Wakaondoka mpaka wakafika mahali panaitwa Pihahirothi. Wanaikabili Baali Sefoni. Mbele yao kuna maji, nyuma yao kuna milima waliotoka huko, pembeni kuna milima. Wakati wamefika pale, ghafla wanageuka nyuma, wakaona majeshi ya Farao yanawafuata nyuma, maana Bwana aliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, na sasa anawafuata kuwaangamiza. Hawa Israeli wakapata hofu, wakamlilia Bwana huku wanamnung'unikia Musa. Lakini Musa akawaambia, simameni tu, wala msiogope, mkauone wokovu wa Bwana. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya, maana hayo majeshi ya Farao mnayoyaona leo hamtayaona tena. Naomba nikutamkie neno la kinabii. Mshike mkono mwenzako kwa niaba yangu na kutamkia neno la kinabii. Sema, katika jina la Yesu, majeshi ya adui zako yanayosumbua maisha yako, uliyoyaona jana, unayoyaona leo, kuanzia leo hautayaona tena. Maana kuanzia sasa Bwana Yesu, sema kwa sauti, Yesu atakupigania na wewe utafurahi. Piga kelele ya shangwe kwa Bwana. Nisaidie kusema amina mpaka mbinguni wasikie. Haleluya! Na Mungu wetu anasikia. Akamsikia Musa, akamwambia Musa, mbona unanililia? Nasikia unanitajataja huko, kuna nini huko Musa? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Israeli haijalishi mbele kuna bahari ya Shamu, bahari ilipasuka wakapita. Farao alipojaribu kuwafuata na majeshi yake yakaingia baharini, yaliishia yote ndani ya maji. Nataka nikwambie, haijalishi wachawi wanaokuwinda wana nguvu kiasi gani, wote watashindana na wewe, lakini hawatakushinda. Nia zote ovu zinazofanya mashauri juu ya haki yako, haki yako haitapotea. Kila silaha Juu yako haitafanikiwa. Maana Musa aliongoza wana wa Israeli kwa sheria na amri za Mungu, lakini leo tunaye Yesu Kristo anayetuongoza kwa neema na kwa Injili na kwa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Alisema Yesu, yeyote ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Yeye ajaye kwangu mimi sitamwacha. Tena akasema, Baba yangu atakuwa pamoja naye na mimi nitashuka, nitakula pamoja naye, atakuwa kwangu mwanangu, nami nitakuwa baba yake. Huruma ya Yesu iwe na wewe, huruma ya Yesu ikufunike, nguvu ya Kristo ifunike biashara yako, ifunike watoto wako, ifunike kila mipango yako, adui zako wakaisome namba katika jina la Yesu aliye hai. Naona kuna mtu hapa leo anainuliwa, naona kuna mtu leo anainuliwa, kuna mtu historia inabadilika, kuna mtu anatoka kwenye giza la mateso ya siku nyingi. Piga kelele kwa Bwana, sema Yesu, Yesu, Yesu. Haleluya, haleluya. Amen. Amen. Ni kweli wachawi wapo na wana nguvu, wana vikao vyao, wana silaha zao, wanachinja kafara kila siku, wanajadili maisha yako, wanasema tuone atafika wapi. Lakini Mungu tuliye naye ana nguvu kuliko wao. Yesu tuliye naye. Halafu nikwambie, hakuna sharti la kukaa na Yesu. Sharti ni hili: amua kuokoka. Amua. Ukiamua inawezekana. Haleluya. Mungu haangalii historia yako, anaangalia maamuzi yako. Haangalii wamefanya nini kwako, analiangalia neno lake kwako. Haangalii nyakati iliyopita, anasema wakati uliokubalika ni sasa, na saa ya wokovu ni sasa. Maamuzi yako ya kuokoka leo yakakupe ushindi katika jina la Yesu. Inua mkono juu, sema amen. Ndivyo wachawi walivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wachawi huwa hawana nguvu ya kuwashinda waliookoka, hawana nguvu. Mimi nilikuwa mchawi mkubwa, sio Tanzania tu, Afrika Mashariki na Kati nilikuwa gwiji. Siku moja tukawa tumeenda kumloga dada mmoja, ambaye yule dada alikuwa na nyota. Kuna kitu kinaitwa nyota. Unajua, umewahi kusikia nyota? Kuna watu wanasemaga nyota yako imezimwa, si nyota yako imeibiwa, oh, tunasafisha nyota. Umeshawahi kusikia hayo maneno hayo? Sisi walokole hatunaga elimu ya nyota, kwa sababu hilo neno la nyota limetokana na waganga. Bwana asifiwe. Lakini nikueleze uhalisia wa nyota ni nini. Nyota ni hatima ya mtu iliyobeba thamani yako. Yaani ndio ile wale wazungu wanasema your destiny. Yaani ile hatima iliyobeba mustakabali wa maisha yako ndio inayong'aa kutambulisha kesho yako. Na unaposikia nyota, sio kwamba ni kitu tu cha kishirikina. Ile ni sayansi ya kiroho. Imetajwa kwenye Biblia kama nafsi ya uhai. Yaani ukiona mtu hadi anaishi vizuri, anaoa, anaolewa, anafanya kazi, anafanya biashara, anafanikiwa, ujue nyota yake iko active. Nyota unapoisikia, ngoja nieleze kwa sababu nilikuwa mganga. Bwana atusaidie. Nyota huwa imegawanyika kwenye vikundi 7. Lakini vikundi vikuu ni vitatu. Kikundi cha kwanza ina gimba. Kikundi cha pili ina pembe. Kikundi cha tatu ina lango. Kikundi cha nne ina tabaka. Kikundi cha tano ina shaina, yani mng'ao. Lakini kikundi cha tano ina sijui niseme ina group au kundi.
Lakini kikundi cha sita ina mafanikio au matunda, ina matunda. Lakini kikundi cha sita, cha saba ina ile inaitwa mzizi, mzizi au msingi. Ndio maana mafanikio ya mtu huwa yako kwenye misingi yake. Sijui unanielewa? Ndio maana hata maandiko yakasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hujawahi kusikia? Fuatilia. Ukimuona Swenya leo ni askofu, fuatilia babu yake huko. Kama hakuwa askofu, alikuwaga chifu au mganga. Kwa nini? Misingi ya utawala uwaga inaendaga sawasawa na mkondo wake. Sijui unanielewa vizuri. Bwana asifiwe. Hawezi mtu kutoka tu kutokea tokea tu akawa tajiri. Utajiri pia huwa unafuataga mkondo, ingawa kila utajiri una nyota yake. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaposema nyota tumebeba hayo mambo mavitu saba. Tukisema gimba la nyota, maana yake ni heshima ya mtu ambayo imebeba mambo matatu. Kitu cha kwanza, kuna kitu kinaitwa gimba mvuto, ambayo gimba mvuto ni uwezo wa mtu kustahili kuwa mahali fulani. Yaani ukiona kuna mkurugenzi wa manispaa, ujue gimba lake lina mvuto linalomstahilisha awe mkurugenzi. Ukiona kuna mwalimu wa sekondari, kuna gimba la mvuto limemstahilisha awe mwalimu. Ukiona kuna mtu amesomea ualimu lakini tangu 2015 anaomba kazi mpaka leo 2025 hamna kazi, ujue kwenye nyota wameiba gimba mvuto. Sijui unanielewa vizuri? Haya, kuna gimba la pili inaitwa dhamira. Hii gimba dhamira ndo inaitwa plan master, mipango, uwezo wa kudesign kitu, kupanga mipango, kuanzisha vitu na vile vitu vikawa kwenye maisha. Ukiona mtu anasema mwaka huu nataka nijenge, na akajenga hadi jumba ikasimama, akapaua, akahamia, ujue gimba dhamira lipo active. Lakini likikamatwa hilo, likiibiwa, huyu mtu anakuwa ana mipango 1000 hautimii hata huu. Anaweza akapata hata milioni 10 akasema naanzisha biashara na akaianzisha. Wewe ndani ya miezi miwili tu ameshamaliza milioni 10 yote na amebaki na deni la milioni 3. Unajiuliza, huyu alienda kucheza, kula bata au kufanyaje? Kumbe hamna, wameshakamata gimba dhamira. Kwa ile struggling, wazungu wanasema struggling and delay, yani roho ya kuchelewa na kupiga mark time, kuto kufanikiwa, kupanga mipango inafeli, kuanzisha vitu vinakufa. Unaweza ukafuga hata nguruwe, hata bata, mfugo usio na madawa, lakini hauzai na unakufa. Vyote vinakufa, vinakufa, vinakufa. Ujue kwenye nyota, kuna gimba dhamira ilishazimwa, na kuzimwa kwake walishaona wewe mtaani ni nyota, wewe kijijini ni jicho, wewe Iringa ni jicho la kufatwa, wewe ndiye mtu wa kukomboa ndugu zako kwenye familia. Kwa hiyo wanazima ili usitoboe. Ndio ile ndoto ya Farao, tuwazuie hawa wasifike mbali, na ndiyo nia ya shetani. Lakini leo ninatangaza kwa jina la Yesu aliye hai, kila yaliyoibiwa yakarudishwe. Sema amen. Na kwenye nyota kuna gimba la tatu inaitwa bahati. Ile gimba bahati ni uwezo wa kupenya katikati ya vikwazo. Mahali pengine wengine wameshindwa, wewe unapata kibali. Haujawahi kusikia watu wanasema kwa fulani, mi siendi, yule namjua ni mkorofi, muiteni fulani ndo aende. Hujawahi kusikia? Kwa nini yeye aende wewe usiende?
Wewe gimba lako kibali nani bahati imefanyaje? Imefinywa. Ila mwenzako bahati inafanyaje? Ukiona mnafanya usairi kwenye ajira, ajira zinawataka watu 300 mkoani Iringa, CV zako zinaruhusu, elimu yako inaruhusu, experience ya kazi unayo, unafanya application vizuri, unaenda una perform interview vizuri, wale mameneja na wale masupervisor wanasema tutakuita. Cha ajabu, wewe una bachelor alafu mwenye diploma huku, wewe una bachelor degree, huyu mwenye diploma huku na certificate tena, aliyetoka wapi? Aliyetoka Katavi, mwingine Geita, mwingine Mara kule Musoma, anakuja kuajiriwa hapo, alafu ana diploma. Wewe mzaliwa wa Iringa, mwenye idea ya hiyo kazi, mwenye experience ya kazi, mwenye CV za hiyo kazi, mwenye elimu ya hiyo kazi, unaambiwa tutakuita, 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 mwisho wake ajira haipo. Unaenda huku wapi? Unaenda huku wapi? Unazeeka na vyeti. Nisikilize, gimba bahati limeishikiliwa. Na wote wanaoshikiliwa ili gimba huwa wanaota ndoto. Wanaota ndoto, wanapanda mlima, hawafiki kileleni, wanaporomoka. Wanaota ndoto wako angani, wanaelea angani. Wengine wanaota ndoto wanakimbizwa na ng'ombe. Wengine wanaota ndoto wanakula nyama tu usiku, ndotoni wanakula wali nyama. Unaamka unajisikia kinyaa vibaya, unakosa amani. Ukilala tena unaota unakula tena. Unasema kwa jina la Yesu sitaki kula. Ukilala tena unakula tena. Mwingine anaota yuko shuleni, shule ya msingi kule kijijini kule, yuko anaandika mtihani. Wengine wanakusanya, yeye akusanya, anabaki na likaratasi lake. Ukishaota hizo ndoto tu, mwingine ndoto ya mwisho anaota yuko darasani na mwanafunzi aliyemaliza naye shule wako naye. Ukishamuota yule mtu tu unaamka, ile ajira imekwisha. Ukiona hivyo, gimba bahati imeshikwa na milango ya kuzimu. Vikao vya wachawi vimesema asitoboe huyu, asifike mbali. Nataka nikwambie hivi, hakuna namna unaweza ukaiokoa nafsi yako. Hakuna namna unaweza kuwa salama. Hata Israeli kwenye huu utumwa wa Misri hakuna namna waliweza kuwa salama mpaka pale walipogundua ya kwamba yuko Mungu wa baba zao, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, wakamwita yeye. Leo sisi wa Tanzania tunaye Yesu Kristo peke yake. Acheni kudanganywa na mafuta ya upako kwamba eti leta njoo ununue udongo, tukupe udongo utakase ardhi. Wewe unanunua udongo unakuja kumaliza familia. Huu udongo hauondoi mikosi. Huu udongo ukisikia laana ya ardhi sio huu udongo. Waulizeni hawa wataalamu wa Biblia. Kaini ndiye mwanzilishi wa laana ya ardhi. Kaini, laana ya ardhi ilitokeaje? Ni udongo? Sio udongo, ni sadaka. Laana ya ardhi iko kwenye kafara. Tena ile kafara inaitwa umwagaji wa damu isiyo na hatia. Alivyomuua Habili tu, Mungu akamwambia ardhi imelaaniwa, haitakuzalia. Kwa hiyo ushirikina ndiyo chanzo cha laana ya ardhi. Kwenda kwa mganga kupeleka kuku, kwenda kwa mganga kupeleka ng'ombe. Nyie Wahehe wa Iringa, acheni kutambikia na ng'ombe na kondoo. Yesu ni neno, analiheshimu neno. Jamani, haleluya! Ili ukomboe nafsi yako, patana na Yesu, patana na Yesu Kristo. Kaa Vizuri na Yesu. Nje ya Yesu hakuna msaada. Mimi nilikuwaga mchawi, naelewa vifungo vya kichawi vilivyo na nguvu, lakini nakuambia njia moja peke yake ndio inayovikomesha, ambayo ni Yesu Kristo. Kwa kuwa Yesu sio mtu kama unavyofikiria. Yesu ni Roho, na ile Roho ndiyo Roho Mtakatifu, na sifa ya Roho ni moto. Shetani ni kama nzi tu, ukimpambanisha na moto nzi lazima anakufa. Nakwambia kaa na Yesu sawa sawa, hawataiba nyota yako kamwe. Wakishindana na wewe watakutana na Yesu. Haleluya, amen. Hiyo ndio nyota. Kwa hiyo ukisikia nyota imeibiwa, ina vitu vingi. Haya, hapo nimegusa kitu hiki, bado vitu sita. Kuna pembe ya nyota. Pembe ni huu mkono unavyouona. Hebu fanya hivi, fanya hivi mkono wako, uangalie mkono wako hapa, kuna nini? Kuna nini? Kuna mistari, kuna mistari. Hii mistari hii unayoiona inaeleza wewe ni nani duniani. Hii unavyoiona. Ngoja nione kwa mzee Swenya, alafu nimweleze yeye ni nani. Hapa. Nyosha hivi tu mzee. Hii nyota ya Swenya inamwambia yeye ana mamlaka. Yaani nyota yake, uongozi wake ni wa kimamlaka. Yaani maana yake wewe ukiongozwa utaumia sana. Wewe unatakiwa uwe kiongozi, na uongozi wake hata utajiri. Ili utajirike ni mpaka usimamie wewe mwenyewe vitu vyako. Leo ninanena katika jina la Yesu, kila kilichoibiwa kwenye maisha yako kirudishwe. Bwana asifiwe. Ukiona hiki kidole hiki kidole kinatambulisha uwezo wa kupata utajiri, uwezo wa kutajirika. Lakini ukiona hiki hapa, hii ni mamlaka, uwezo wa kutawala. Lakini hiki, huyu ni kiongozi kiranja, uwezo wa kuongoza, wa kuanzisha jambo na watu wakalifuata na likafanikiwa. Hii ni ndoa, na mfumo wa mafanikio yote kupitia ndoa, watoto, mali ya kifamilia na mahusiano na furaha ya moyo. Lakini hiki ni kibali, uwezo wa kuishi sehemu yoyote na watu wakajivunia uwepo wako. Kwa hiyo kikipotea hata kimoja, umeliwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiona una miaka 40 hata wa mchumba anatoroka, ujue hiki kidole hiki, fuatilia ndoto zako. Kuna wakati hiki kidole kinauma. Fuatilia, kuna mwingine anaota analiwa na nyoka kwenye hiki kidole. Kuna mwingine huwa anaota ndoto anavikwa pete na mwanaume ndotoni. Ndio sababu inayozuia usiolewe. Ni kwa nini? Hilo ni agano la ndoa za majini. Lakini nataka nikwambie hivi, Kristo Yesu amedhihirishwa peke yake leo azivunje kazi zote za shetani. Huyu Mungu huyu ndiye aliyemwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Na huyu Yesu huyu ndiye anayekwambia leo, usiogope wachawi, usiogope majini, usiogope mapepo, usiogope laana. Jioni ya leo, kwa kumkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, pokea ushindi, pokea amani, pokea uzima. Simama juu kwa miguu yako, mpigie Yesu makofi. Haleluya! Yesu tawala, Yesu tawala, wewe ni mfalme
Promover TV, a home of testimonies.